Sana. Kwa hiyo kipindi cha kwanza Simba hawakuwa kabisa kwenye mchezo, control ya mchezo walipoteza, waliwaruhusu Power Dynamos kufanya kila ambacho walikuwa wanakiweza.
Ndio.
Bahati nzuri ni kwamba Power Dynamos hawakuwa wakatili ipasavyo na wakafunga goli moja ambalo liliwapa mwanya Simba kuweza kurudi mchezoni kwenye kipindi cha pili.
Sahihi. Okay, sawa, tuziangazie dakika 45 za kipindi cha pili, Nasra Alfan, na miongoni mwa mambo ambayo yaliibua hisia sana ni bao hili hapa.
Anaicheza ile, ananyosha mpira mrefu, unajaa kambani, umejaa kambani mpira wa Cleophas Mulombwa, ya kwamba sisi sio milima na kisasi ni haki. Chuma ya pili alinyosha na guu lake la kushoto Cleophas Mulambwa ya kopa, yani shaba, naweza kusema hivyo, kopa kwa Kiswahili ni shaba.
Na hii Nasri imetokea baada ya Simba kuliandama sana lango la Power Dynamos, lakini mwisho wa siku Power Dynamos mchezaji huyu akaachia bonge la shuti nje ya 18 na mwisho wa siku kipa Ayub Lunk akashindwa kuumeza ule mpira, maanake tunasema kuumeza ama kuuficha.
Kabisa.
Lakini yote kwa yote, hebu tuangalie kidogo kipindi cha pili, nini ambacho kimebadilika kutoka kipindi cha kwanza kile ambacho ulikuwa umekibainisha. Lakini yote kwa yote, naamini mabadiliko ya baadhi ya wachezaji, kuna kitu ambacho kimekwenda kubadilisha namna ya uchezaji ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.
Kuna baadhi ya mabadiliko ya wachezaji ambao waliingia kwa upande wa Simba na wakaweza kubadilisha direction ya mchezo.
Ndio.
Ameingia Ngoma, ameingia Miquissone, ameingia Saido, ameingia Baleke pia. Kuingia kwa Ngoma manake kidogo katikati ya uwanja Simba nao wakaanza kuwa na umiliki mzuri wa mchezo, wakawa wanaweza kucontrol vizuri mchezo kutokana na uelewa wa game ambayo aliyopo nayo Ngoma na uwezo wake wa kupass pass nyingi sana za kuelekea mbele.
Ndio.
Ngoma alileta hiyo kwenye mchezo, kwa hiyo control ya mchezo ikarudi kuwa kwa upande wa Simba. Simba akatengeneza nafasi nyingi sana, nafasi takriban kama tatu hivi zikamdondokea Baleke.
Ndio.
Baleke kwa nafasi zile alitakiwa angalau kufunga goli mbili au goli moja, nafasi ambazo zilikuwa ni za wazi kabisa, nafasi ambazo alikuwa anaonana kabisa na goalkeeper wa Power Dynamos, lakini goalkeeper wa Power Dynamos kwenye hizo bato nyingi ambazo alikuwa anakutana na Baleke, yeye ndo ambaye alikuwa anaibuka shujaa mara zote, kitu ambacho ni kizuri kwa yule goalkeeper.
Sahihi.
Kusema kweli alikuwa na kiwango bora sana leo, hata jinsi ambavyo aliokoa ile goli la ile jaribio la pili la Baleke ilikuwa ni jitihada za dhati kabisa.
Ndio.
Kama angekuwa hakuna zile jitihada ambazo alikuwa anazionyesha, angekata tamaa kidogo, Baleke angepata goli kwenye ile situation, lakini kukawa kuna ile desire moja kwa moja kwa yule goalkeeper Power Dynamos.
Ndio.
Lakini kusema kweli Baleke alistahili kupata goli, mbali na kupoteza hizo nafasi ambazo amezipoteza, lakini kuna vitu vingi sana sahihi ambavyo alivifanya Jean Baleke kwenye hata goli la kwanza ambalo Simba amelipata. Angalia mazingira ya upatikanaji wa lile goli. Kwanza Baleke ndo ambaye alitoka na ule mpira mbali, aliforce kwenda nao kwenye eneo hatari la Power Dynamos.
Yeah. Kwenye boksi pale.
Yes, lakini baada ya kufika pale yeye ni kama alikuwa yupo peke yake, alafu kulikuwa wachezaji wengi wa Simba hawapo karibu na goli la Power Dynamos, kitu ambacho kilimlazimisha Baleke kutumia nguvu zake kuhold ule mpira kwa sekunde kadhaa ili wachezaji wenzake wa Simba waweze kufika.
Yeah. Ndio.
Akauhold alafu akamwachia Mzamiru Yassin. Mzamiru akapiga shoot ambayo iliokolewa na goalkeeper wa Power Dynamos, rebound ile ikamkuta Chama akaweka kambani. Lakini angalia hata scenario ambayo mlinzi wa Power Dynamos amepata red card, ni Baleke ndo ambaye alikuwa anakimbia kwenye zile channels za jinsi ambavyo alikuwa anawasumbua ma center back, alikuwa anakimbia, yeye ndo ambaye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anakaribia kufunga goli. Mlinzi wa Power Dynamos akamchezea rafu ikapatikana red card. Kwa hiyo kimchezo mzima kuna vitu vingi sana ambavyo Baleke alikuwa anaifanya vizuri, lakini ukatili mbele ya goli ulikosekana. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vilibadilika kipindi cha pili, kwanza kuna baadhi ya wachezaji ambao waliingia walikuwa na uwezo wa kucontrol mpira, lakini kwenye eneo la mbele pia Baleke alikuwa anawasumbua walinzi wa Power Dynamos sana. Kwa hiyo kipindi cha pili kilikuwa kizuri sana kwa Simba, aliutawala mchezo, alitengeneza pasi za kutosha, na bahati nzuri pia amefunga magoli mawili ambayo yanawafanya kurudi huku Dar es Salaam wakiwa na mtaji wa magoli mawili ya ugenini.
Ni sahihi kabisa Nasra Alfani, pamoja na mambo mazuri ambayo Baleke ameyafanya, Naamini baada ya dakika 90 wakati wanakwenda katika vyumba vya kubadilishia nguo, mwisho wa siku anaelekea kupata msosi, mwisho wa siku akiwa anaelekea kupumzika, itakuwa anawaza na kufikiria kweli kweli kwamba wakati
Mm.
mwingine inatakiwa niongeze ukatili kweli kweli, kwa sababu ukikutana na timu yenye ukatili wanakufanyia ukatili, alafu mwisho wa siku lawama zote zinakuangukia wewe, kwa sababu ukweli ni kwamba tayari kuna baadhi ya mashabiki ambao nilikuwa natazama nao mpira pale, walikuwa tayari wanamtupia lawama Jean Baleke kwamba inakuaje, inakuaje.
Mm. Wewe. Mm.
Na nimeona pia hata baadhi ya wachezaji wa Simba walikuwa wamekwenda pale kwa Robertinho, lakini pia baada ya bao la pili la Power Dynamos pia liliibua hisia, kwa unaona kabisa wachezaji kama wamepoteana hivi kwamba inakuaje, inakuaje.
Da.
Takuja kutazama namna ambavyo goalkeeper Ayub na shuti lile ambalo limepigwa, je, baadhi tayari washaanza kumtupia lawama kwamba ni shati, yani ni shati kweli kweli, kitu ambacho mimi nasema hapana, hapana.
Mm. Eh. Mm.
Tunarudi hapa.
Wasafi FM.
Boda boda fulani nabeba bonge la mzigo, ina siti fulani za kujiachia. Boxer 125 HD ina ubora wa kutosha kupakia magunia, alafu barabara zote inafukia, 30% ya mzigo unapakia. Boxer 125 HD bora inachanja mbuga, upate hasara sio tunakuzuga. Matengenezo chini ya tunaitunza. Boxer 125 HD.
Yes, hebu tulitazame bao hili ambalo bila shaka kama Simba wasingesawazisha bao la pili yangezungumzwa mengi sana.
Sana.
Stori kubwa hapa ilikuwa ni Baleke pamoja na Ayubu.
Mm. Kabisa.
Kwako tukio lile unaweza kulibainisha vipi Nasra Alfan la goalkeeper Ayub?
Alitakiwa udake ule mpira kwa maana yote, kiuhalisia haikutakiwa kuwa goli, alitakiwa ucheze ule mpira. Ni mistake ambayo aliifanya, lakini kiuhalisia makosa moja moja kama haya huwa hayafuti ubora wa mchezaji. Ayub ndio mechi yake ya kwanza hii tunamuona, kwa hiyo huwezi kumaliza sentensi zote za ubaya kumzungumzia yeye, na hakuna mchezaji ambaye hafanyi mistake. Mimi leo hii hata niseme hapa golikipa gani bora duniani, alafu huwezi kutafuta highlight ambayo yeye amefanya makosa. Kila mchezaji anafanya makosa.
Yeah.
Bahati mbaya kwa golikipa akifanya kosa moja huwa inakuwa goli. Hiyo tu ndio tofauti ya golikipa na mchezaji mwingine, lakini hakuna golikipa yote duniani ambaye hakosei.
Naamini kwa kosa hili ambalo Ayub amelifanya kwa siku ya leo litamuamsha usingizini na kuweza kujiboresha zaidi na kuongeza umakini wakati mwingine, kwa sababu unapofanya
Mm. Mm. Kabisa. Mm.
lazima uliangalie hili kosa nilifanya kwa namna gani.
Yeah.
Je, nilifuata ile misingi ambayo nilielekezwa? Ni kosa lile ambalo limetokea, kosa ambalo bila shaka liliwatoa mchezoni wachezaji wa Simba, lakini mwisho wa
Mm.
siku Nasra Alfani, nilikuwa nabainisha hapa wakati Clatous Chota Chama hakwenda katika kambi ya Uturuki, mashabiki baadhi wa Simba waliibuka kwelikweli, tumwache huyo Chama,
Ndio. Mm. Du.
kwanza amechoka huyo Chama,
Ah.
Chama anatuzingua.
Eh bwana eh.
Nikawaambieje, wakati mwingine ni kweli inawezekana mchezaji alikuwa anadai haki zake kulingana na makubaliano, lakini njia ambayo ameitumia ilikuwa pengine sio njia sahihi.
Mhm. Mm. Mm. Sahihi.
Lakini kama sio njia sahihi na kama anaonekana anafanya utovu wa nidhamu, angeadhibiwa.
Ndio. Ndio.
Sasa hatimaye hii leo amedhihirisha kwamba yeye ni mwamba, mwamba wa Lusaka.
Ndio. Ah.
Amethibitisha kwamba bado Simba inamuhitaji sana Clatous Chota Chama.
Kabisa.
Nasri, angalia namna ambavyo goli lilivyokuwa. Miquissone aliichukua akatisha, alafu akampa Chama. Chama hakupiga tu, unajua Alidash kidogo yani.
Kupiga tu.
Yani kwa wale ambao wamecheza kabumbu ameifinyia kidogo, yani amefinya kidogo, na alifinya hivi kama ifuatavyo huyo Clatous Chota Chama.
Ndio.
Louis Miquissone hajaribu kuzunguka tena Chama. Usije ukawakatia tamaa Simba linapokuja neno la michuano ya kimataifa, usije ukakatia tamaa neno Simba. Huyu ndio Clatous Chota Chama. Simlisema tukija Ndola mtatufunga. Ni kiungo mwenye viwango sana.
Nasri,
Naam, Chama.
nakumbuka kuna kipindi hapa tulizungumza kwamba Chama hakabi, Chama hana spidi,
Ndio. Ndio.
lakini ukitazama kwa dakika 90 zote, mimi kwangu leo, ukiachana na mabao ambao amefunga, Chama ni man of the match.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Alikuwa anajituma, anajitoa kwenda huku, mwisho wa siku anafanya hiki ambacho wana Simba wanakitaka.
Anajituma, anajitoa.
Lakini bado naendelea kusisitiza, kushoto na kulia, Kapombe na Zimbwe, tunajua ubora wao, lakini jicho lako limeona nini Nasri Alfani kwa siku ya leo, ukiwa mkweli, ukiwa mwazi, pamoja na ubora aliokuwa nao?
Kabisa. Kabisa. Da. Aise. Kila mtu anafahamu daraja ambalo Mohamed pamoja na Shomari wameliweka kwenye club zetu hizi.
Yeah.
Hakuna namna ambayo unaweza kuzungumzia position ambazo wanacheza ukaacha kuwaorodhesha kama ndio miamba kwenye hizo position kwenye club zetu hapa kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Lakini nafikiri kuna element fulani ambazo zinaanza kuonekana ni kama wachezaji ambao wanaanza kuteremka chini kila taratibu, na sio kitu ambacho kinashangaza kwenye mpira. Umri siku zote huwa kwenye mpira haugandi, unakimbia sana, lakini mchezaji saa nyingine anapotumika mara kwa mara huwa anahitaji kupata mapumziko ili kurudisha ule utimamu wake.
Ndio. Fuso wenyewe inapumzika.
Yes, gari lenyewe lapumzika. Kwa mapumziko ni muhimu sana kwa mchezaji kurudisha fitness yake, akili yake kuwa pale, concentration yake kuwa pale. Lakini mchezaji kama anatumika mara kwa mara, week after week, kidogo huwa inamfanya kama kunok fulani.
Yeah.
Kwa hiyo kusema kweli kila mtu afahamu viwango vyao, na wakiwa kwenye ubora wao watu wanajua utofauti ambao wanauweka uwanjani. Lakini kwenye mechi ya leo na kurudi nyuma hivi kidogo, kuna namna fulani ambayo unaona kama ubora wao unaanza kuteremka chini.
Okay, sawa sawa. Tuiache mechi ya Simba hiyo hapo, na bila shaka tuelekee kule Rwanda bwana. Yanga ya Gamondi.
Rwanda. Mwendo wa dozi tu.
Yaani Yanga ya Gamondi Nasri inashinda ndani ya Tanzania na inashinda nje ya Tanzania, na waliuinamisha kwelikweli uwanja.
Ai bwana.
Waliuinamisha uwanja, waliuinamisha. Yani laiti kama Yanga wangekuwa na ukatili kweli kweli, tungezungumza mambo mengine, na ukatili huo na uzungumzia kwenye eneo lao la ushambuliaji. Hebu tumsikilize kwanza hapa Edo Kumwembe, yeye ana maoni gani baada ya mchezo huo kutamatika? Anachambua nini? Anatuambia nini Edo Kumwembe?
Kitu ambacho labda watu wengi hawaelewi, uzuri labda wa Yanga wakati mwingine wana stamina na wana pumzi. Kwa hiyo mara nyingi sana mabao mengi wanapata second half. Uliangalia mechi la JKT Dar es Salaam kule, na mechi nyingi wanapata mabao mengi second half kwa sababu timu zinashindwa kucope na yao. Second half unaweza ukaenda nao watadominate games, lakini First half, lakini second half wana dominate zaidi, na ndicho ambacho hata Al Merrikh vile vile kimewatokea hivyo hivyo. Yeah, Clement naiona nafasi yake kubwa katika Yanga yenyewe. Unaweza ukaona ameanza pale na mtu kama Musonda ambaye ni national team player wa Zambia hajaanza, yeye ameanza, lakini vile vile namuona vile vile kwenye timu yetu ya taifa, sababu hilo nalo ni jambo la msingi zaidi. Nilikuwa Algeria, alikuwepo naye alianza vile vile, kwa hiyo ana develop katika klabu na national team, na of course amepoteza nafasi, lakini ni process ya kujifunza mpaka alipokuja akafunga tena. Yeye mwenyewe anajua ajiendeleze vipi katika aina yake ya game. Kitu pekee ambacho ambakiza yeye ni kutumia nafasi chache ambazo zinapatikana, lakini nguvu, kasi, kila kitu anacho. Kikawaida nimesafiri sana kwenye mechi, kwenye matukio mbalimbali ambayo hata ni nje ya mpira. Hili ni tukio la kipekee ambalo watu wa taifa moja wamekwenda kwenye taifa jingine kuhudhuria kitu ambacho hilo taifa jingine hakiwahusu, kwa sababu hapa Yanga sio kwamba ilikuwa inacheza na APR au ilikuwa inacheza na Lion au Kiyovu, ilikuwa inacheza na timu nyingine. Lakini unaweza ukaona hii namba ya watu, nadhani hata Mheshimiwa Rais Kagame mwenyewe atakuwa anashangaa na angependa siku nyingine labda hata Simba na Yanga zicheze hapa. Kwa timu ambayo wamecheza nayo, ingekuwa ni timu ambayo inatoka kwenye taifa dogo labda Djibouti hivi, ningesema ni kitu cha kawaida, lakini wamecheza na timu ambayo inatoka Sudan, El Merreikh, ni timu ambayo ina historia kubwa kwenye michuano ya Afrika na vile vile ni timu kubwa kwenye taifa kama Sudan ambalo huwa wanatuzidi kisoka. Wazungu wanasema ni statement of intent. Yaani unaonyesha kwamba wewe ni ukubwa wako, na sio tu kwamba Yanga wameshinda, wote mmeona wamedominate hiyo game yenyewe. Sio maana mnaweza mkashinda 2-0, zilikuwa za fluke, labda penalty au counter attack, lakini ni game ambayo inaonyesha kabisa kwamba hawa walikuwa ni finalist wa Confederation last season. Of course, lakini wasibweteke kwa sababu mpira ni mchezo ambao unaonyesha maajabu sana.
Zouzoua akimwita Zizu, kwao akimwita Profesa. Kisigino maridadi sasa, nafasi nyingine kwa Mzize. Clement Mzize anamwambia akili na kaa kichwani, anafikiria kutumia kichwa. Kama kuna kiungo kingine unatumia ni wewe, yeye katumia akili tu.